Pastor, Marekani sasa hivi kumekuwa na wimbi la wachungaji kufunuliwa mambo yao.
Mm. Mm.
Yani pastors left, right, center, front and back are being exposed kwa ajili ya vitu vya ufuska au vya ajabu.
Mm-hmm. Yes. Yes. Mm.
Na it's very weird kwa sisi huko Afrika.
Mm.
Yaani mchungaji tunamchukulia, yani oya, mchungaji ni mtakatifu, holier than thou. Yaani tunakuchukulia, yani wewe huwezi, yani sisi ndo watenda dhambi, ila wewe mchungaji, wewe mbinguni hapa.
Mm. Wewe ni malaika msaidizi.
Unaingia.
Yaani wewe ni wazee wa 24 wale
Mm.
Ehe.
wanaoinama na kuinuka na kusema haleluya.
Mm.
Neno la Mungu kawaida ni neno ambalo halimwangalii mtu ni nani, kwa
Mm.
Okay.
sababu Yesu alipokufa msalabani alisema yote yamekwisha.
Kwisha.
So ni sisi tunawaangalia hivyo kama wale wana sijui 24 elders,
Mm.
Yeah.
Mm.
lakini hatufai kuwaona hivyo kwa sababu mchungaji ni mwanadamu kama wewe,
Mm.
Okay.
na usifanye kazi ya Mungu kwa sababu ya mchungaji.
Aha.
Ukitaka wokovu, fuata Mungu binafsi.
Yeah.
Kwa sababu mchungaji pia anaweza anguka, amevaa mwili kama wako.
True.
Mm.
Dadangu, ninakula, ninapata njaa vile unapata njaa,
Yes. Yeah, yeah.
Mm.
ninavaa mavazi vile una kabisa.
Naumwa kama vile navyoumwa mimi. Mm.
So the only difference ni vile pengine Mungu amenipatia hiyo na chance, hiyo chance kidogo ya kufanya kazi yake kwa sasa kama kiongozi, na haimaanishi hata wewe hawezi fanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaweza fanya Mungu akiwa na kusudi na wewe kwa maisha yake na watu wake.
Yeah.
So kwa hivyo tuache kuwaona wachungaji vile. In fact ni nafasi yetu sisi kuwaombea, kwa sababu tukiwabeba kama miungu ndogo, that's where we
Yeah.
Yeah.
make a mistake. Kwa sababu mchungaji anaweza kosea.
Mm.
Mchungaji, mimi nimeona wachungaji wengi na wachungaji wengi wafanye kazi please.
Mm.
Hii mambo ya kukosea kosea hii ni ile mtu anaweka mikono kwa mfuko anasema atakula sadaka.
Yeah.
Hii sadaka ni pesa ngapi?
Mm.
Ni kidogo ile inatolewa kwa kanisa kiasi kwamba inakufanya mpaka usikie kiburi, ama umehubiri watu wamebarikiwa, unasikia utatumia the same opportunity to destroy the ministry.
Mm.
Ndio unapata mtu anaanza ni mzee kama amekomaa kama sisi, unachukua katoto kwa miaka 5, you molest, unamuua, unamharibu
Mm. Mtoto dogo dogo.
Yeah.
mtoto mdogo kama huu. Lakini lazima washirika, watu wa Mungu pia wakuwe waangalifu, kwa sababu kuna wengine wako kwa maagano,
Mm.
Uh-huh.
wengine wameenda. Unaweza patana na mtu leo haujui alipatania na Mungu wapi,
Wapi?
Mm.
Yeah.
na haimaanishi wale wote wanasema Mungu Mungu Mungu.
We, sio wote wanasema Bwana Bwana ni
Na nataka mnisikie,
Yeah.
wangu eh.
wale wanasema wote Bwana Bwana Bwana, sio kwa sababu sio wote ni wa nani?
Sio wote ni wa Mungu.
Ni wa Mungu.
Na Mungu.
Kuna wale wamevaa ngozi ya kondoo. Ukimwona my sister is a very good pastor.
Yeah. Yeah.
Hata akiongea anahubiri vizuri, kwa sababu kama ni kuimba shetani anaimba,
Mm. Naona mtu si ndio huyo.
Ba, Naabudu.
kama ni kuabudu shetani anaabudu, kama ni kuomba shetani anaomba, kama ni neno anahubiri tena vizuri sana.
Kama ni neno nalijua nzuri sana. Yeah.
So hiyo yote isikutishe, isikutishitue kiasi kwamba unaona oh, huyu ndiye Kwa sababu utamjua kwa nini?
Yeah. Kwa matendo
Kwa matendo
Matendo yake.
yao.
yake.
So ukiona mtu anafanya matendo yasiyofaa, man, it is a red flag.
Mm.
You can't stay in a place like that.
Okay.
Yes.